Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Uko nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Kama unavyofahamu, kipindi hiki kinakujuza masuala mazima ya urembo, na urembo wenyewe ni kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ngozi yako kwa kutumia vipodozi vizuri kabisa vya asili ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili. Na vipodozi hivi vimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Hali kadhalika kama ulitumia viambato sumu na ukaweza kuumia, basi ukitumia vipodozi hivi vinaweza kufika kukarabati na kukuleta katika uzuri au uasili uliokuwa nao mwanzo. Lakini si lazima uwe na tatizo lolote, ila ni vizuri zaidi hata ukivitumia kwa wewe ambaye huna tatizo lolote la ngozi, basi ngozi yako itakuwa salama zaidi. Kama unavyofahamu, mtaji namba 1 wa ngozi yako ni afya yako. Afya yako ipi? Ya kujipenda wewe mwenyewe. Basi vipodozi hivi unaweza kuvipata katika maduka yote ya vipodozi, supermarkets, maduka ya mangi mangi na duka lolote ambalo liko karibu na wewe unaweza kujipatia vipodozi hivi. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, andika tu Grace Vipodozi. Lakini pia Instagram unaweza ukaandika official_grace_products. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. David, ni daktari wa binadamu. Leo nimekuja kuzungumza na Watanzania hususan wakina mama ambao wameathirika na vipodozi ambavyo vina viambata sumu. Kwa kawaida magonjwa haya ya ngozi yamesababishwa kwa kiwango kikubwa katika hususan kwa kina mama, yanasababishwa na vipodozi ambavyo ndani yake vina viambata sumu. Wengi vimewapelekea hata wakati mwingine kupata kansa. Wakati mwingine wamekuwa wanapata shida katika habari ya kufanyiwa operation. Ngozi zao zimekuwa zinashindwa kufunga. Lakini yote ni kwa sababu ya kemikali ambazo zimewaletea madhara katika ngozi zao. Lakini leo nimekuja kutoa rai kwako wewe mama ambaye umeathiriwa na viambata sumu hivi na matumizi mabaya ya kemikali. Wengi wamekuwa wanajichubua. Madhara hayo yanaweza kutibika leo. Ninataka nikuoneshe bidhaa hii ya Grace ambayo inaitwa Grace Organic Lotion. Hii ni losheni ambayo imethibitishwa kitaalam na kiafya na kiserikali, na watu wa afya tumeithibitisha ya kwamba ina uwezo wa kumsaidia mtu ambaye ameathiriwa na matumizi mabaya ya viambata sumu au kemikali ambazo zipo ndani ya vipodozi. Sabuni hii, losheni hii ina uwezo mkubwa wa kuondoa kila athari iliyotokea katika ngozi yako. Na nikwambie kwa ushahidi mzuri au kwa ushahidi sahihi kabisa ambao nimeushuhudia kwa huyu Dr. Elizabeth Kilili ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Grace Product. Yeye aliathiriwa na matumizi ya viambata sumu. Alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa anajichubua na makemikali. Lakini sasa baada ya kuacha akaanza kutumia organic lotion hizi ambazo amezitengeneza yeye katika kampuni yake. Nataka nikwambie na niwe shahidi mwaminifu kwako ya kwamba alibadilika kabisa kabisa. Ngozi yake ikabadilika, ngozi yake ikawa imerutubika kwa sababu alitumia Grace Organic Lotion ya garlic pamoja na honey. Na katika uso wake ambao ulikuwa umeharibika alitumia Zoazoa Milk Cream. Hii ni cream ambayo haina viambata sumu, ila yenyewe ina virutubisho mahususi kwa ajili ya kwenda kuponya ngozi ambayo ipo katika sehemu za uso iliyoathiriwa. Kwa hiyo hii Zoazoa Milk Cream ina nafasi kubwa ya kuponya na kuondoa kila madhara yaliyotokana na kemikali ambazo zimeathiri ngozi yako katika sehemu za uso. Kwa hiyo baada ya yeye kutumia Garlic and Honey Grace Organic Lotion na kutumia hii cream, ngozi yake ikarudi katika ubora, akapona kabisa katika madhara yaliyokuwa yamepatikana mwanzoni. Na sasa hivi kama unavyomuona yupo katika ubora, ngozi yake imekuwa laini, ngozi yake imekuwa bora kabisa, ngozi yake haina tena michubuko wala haina tena madhara ambayo yalikuwa yanapatikana kama mwanzoni alivyokuwepo.
Nitoe rai kwako mama ambaye umeathiriwa na viambata sumu, usikate tamaa, usilie wala usihangaike. Inawezekana kabisa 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 ukapona na ukawa kabisa katika uhalisia wa asili yako katika ngozi yako. Tumia Grace Organic Lotion ya Garlic and Honey pamoja na Zoazoa Milk Cream katika uso wako. Itaenda kuondoa kila makovu, sehemu ulioungua kutokana na cream au kutokana na mafuta yenye viambata sumu, na kukuacha ngozi yako ikiwa laini na iliyorutubika kabisa. Mimi naitwa Dr. Devi. Nashukuru.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Product kwa kuweza kutudhamini kipindi hiki, na ninaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapokuwa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Basi kama ulikuwa bado hujachukua hatua ya kumwalika au kumkaribisha rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, unaweza tu hapo kumtumia message na kumwambia tayari kipindi cha Grace na Asili Yangu kimeshaanza hewani. Leo nimetembelewa na presenter mwenzangu, au unaweza kusema kwamba ni mtangazaji wa vipindi mbalimbali. Kuna kipindi chake kimoja kizuri sana huwa na kihost kinaitwa Top Flavor. Humo bwana unakutana na waimbaji mbalimbali wa Bongo Flava, wa
Bongo Movie.
Bongo Movie,
Mchanganyiko.
mchanganyiko gospel nini, huko unaburudika singeli, unapata huko burudani mbalimbali.
Gospel, singeli.
Sasa leo akasema no, anatamani aweze kuja katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Sijajua ujio wake hasa ni nini, tutakwenda kumsikiliza, atatuambia, lakini kwanza tutambulishe jina lake nani, na itapendeza zaidi ukituambia umetokea wapi, au sio? Karibu.
Mimi naitwa Abdallah Saidi, ni presenter, mtangazaji, mwandishi pia wa habari. Nafanya kazi katika kituo cha Top TV Plus, kipo hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Stakishari ndio ofisi zilipo pale. Kwa hiyo nikaamua nije nimtembelee mkurugenzi kwa ajili ya kufahamu pia vitu vingi sana ambavyo navyotaka pia kumuuliza mkurugenzi kwa namna moja ama nyingine.
Abdalla, kwa hiyo kumbe leo umekuja kunitembelea kwa kutaka kuja kujua kulikoni kuhusu mimi, kuhusu vipodozi.
Kulikoni?
Kwa hiyo sio kwamba labda una ushuhuda, una ambalo limekuleta kwamba labda leo unatamani kumwelezea mtu kuhusiana na hivi vipodozi.
Na vyote ndo humo humo, kwa sababu tunafahamu kabisa matumizi ya bidhaa za viambata sumu imekuwa pia ni tatizo kwa baadhi ya watu wengi kwa namna moja ama nyingine, hususan pia kina mama wamekuwa pia wakiathirika sana, kwa sababu wao ndio watu ambao wanatumia sana matumizi ya viambata sumu.
Ndio umo umo. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo vyote naingia humo humo, nataka kufahamu, na tunafahamu pia kuna baadhi ya mambo ambayo wewe mwenyewe binafsi uliweza pia kufanyiwa kwa kipindi fulani hivi, kwa maana operation uliweza kufanyiwa.
Unaingia umo umo.
Na maswali mengi, yani kwa ufupi na maswali mengi ambayo nataka kufahamu zaidi kuhusiana na yote haya.
Okay. Haya sasa leo bwana nazi imepata mkunaji. Sasa hapa tumekutana wote hapo watangazaji. Hapa leo patachimbika.
Wanasema nani zaidi?
Haya, nani zaidi? Nafikiri nitakuwa mimi zaidi.
Sawa.
Si umenivamia mwenyewe kwenye kituo. Okay, Abdalla, karibu sana.
Naam, asante sana, asante sana mkurugenzi, asante sana Dr.
Yeah.
Elizabeth Kilili. Kwanza shikamoo.
Marhaba mzima.
Safi, niko vizuri.
Yeah.
Leo nimeamua kuja kutembelea na mimi ujio wangu kubwa zaidi ni kwamba nataka kufahamu zaidi kuhusiana na hizi bidhaa za viambata sumu ambazo pia zimekuwa ni athari sana kwa baadhi ya watu wengi ambao pia wanatumia bidhaa hizi.
Karibu sana.
Lakini pia kingine nataka kufahamu, tunafahamu miaka 5 nyuma iliyopita ulikuwa na tatizo fulani ambalo pia lilikuwa likikusumbua sana kwa muda mrefu, hatimaye ukaenda India kwenda kufanyiwa pia operation kwa namna moja ama nyingine, na ikafikia pia Mungu pia akaweza kutenda ya kwake, na leo hii tunakuona tena, na leo hii pia umekuwa msaada pia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Mm.
Lakini sasa kubwa zaidi ambalo mimi mwenyewe limenistaajabisha ni taarifa ambazo nimeweza kuzipata pia siku mbili tatu zilizopita kuhusiana na uliweza tena kufanyiwa operation ya pua.
Mm.
Sasa nikasema nije kwako nikuulize tatizo ni nini hasa mpaka ikafikia hatua tena ukafanyiwa operation. Ni kwamba tatizo limerudi tena kama mwanzo, Au ni hivi viambata sumu ambavyo mwanzoni ulikuwa ukivitumia alafu mwisho wa siku vikawa vinakuletea athari zaidi kwa namna moja. Nikasema basi nije kufahamu tatizo ni nini hasa. Tuanzie hapo. Karibu. Nikukaribishe, ingawa kipindi ni cha kwako, lakini kwa kutaka kufahamu kabisa tuanzie hapo.
Unataka kujua kwa nini nimefanyiwa operation?
Tatizo lilikuwa ni nini hasa? Ni hivi hivi matumizi ya bidhaa za viambata sumu?
Sina jibu la moja kwa moja. Yani ninatamani maswali haya, yani mimi kama mimi, labda kipindi kijacho nimwalike dokta. Nafikiri yeye angeweza kuelezea kiunagobaga zaidi, lakini kifupi, nilifanyiwa operation mwaka 2017 na operation hii niliyofanyiwa ni kwa sababu ya viambato sumu.
Okay.
Ilikuwaje? Nilifanyiwa operation mbili katika mwaka mmoja, ndani ya miezi mitatu. Mimi unajua nilitumia vipodozi viambato sumu muda mrefu sana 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 sana. Sasa vipodozi hivyo vikaniletea shida, yaani kuna kitu kilianza kuwa kama kinaota sehemu hii hapa, lakini sasa kile kitu kikawa kama kinakuwa kikubwa, kinakuwa kinakuwa, mwisho ikafika mahali sasa kikaa kinauma, yaani hata ukikibonyeza kibonyezeki. Kwa hiyo nikaenda kumwona daktari, daktari akanifanyia upasuaji wa kichwa kwa sababu alisema kwamba hichi kitu ni kama kinaendelea kuingia ndani. Sasa nikichelewa baadaye kinaweza kikakozi ikawa kansa, na dokta anasema kitu chochote ambacho kinaota katika mwili wako sio kitu kizuri. Kama kuna uwezekano wa kukitoa mapema, unatakiwa ukitoe mapema. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa ile operation nikakaa kama miezi mitatu hivi, nikaanza kusikia kama natoa harufu. Nikaa namuuliza mume wangu, mbona najisikia natoa harufu? Yaani kwa naisikia na nikifanya nasikia harufu mbaya inatoka sehemu hizi hapa. Nikarudi tena hospitali, wakanifanyia CT scan, wakakuta kama kuna utando umeota sehemu hii hapa umejaa, alafu huo utando wanasema ni kama ulikuwa unakuja kwenye ubongo. Sasa wakaniambia kwamba nikichelewa ukifika kwenye ubongo naweza kuwa mental fresh, sijui taila, sijui ya.
Shida. Okay.
Lakini mwingine ulikuwa tayari umeshajaa hapa ya kiasi ambacho sasa nakaa nakuwa kama vile napata mafua mazito mazito, yani makali, nikiyataka kuya hayaji. Sasa nakaa ananikera hapa, umeona? Sasa kumbe kuna vitu humo ndani vikawa vishakusanyana huko vimeoza, ndio ile harufu nikawa naisikia. Kwa hiyo dokta akaniambia natakiwa nifanyiwe tena operation nyingine. Hapo nilifanyiwa operation mwezi wa 6, wa 10, wa 9 nikatakiwa nifanyiwe sasa hiyo operation nyingine ambayo nilikuwa nikaanza kusikia harufu. Kwa hiyo ndo akaniambia bwana, tafuta namna kama unaweza, kwanza dokta wewe uko vizuri, nenda hata India. Nika Google nikapata hospitali moja ambayo inaitwa Apollo. Ya,
Apollo Hospital.
nikaenda ile hospitali ya Apollo, nikafanyiwa operation, nikarudi Tanzania. Kurudi nyumbani, ile hali baada ya mwezi mmoja kama pua kama ikabatuka tena hivi, nikaanza kuwa na bleeding toka damu mdomoni, toka puani. Nikasema hii, nikasema ngoja tu nisalimu amri. Ikabidi nijipeleke tena mwenyewe hospitali. Namshukuru sana Dr. Enika, kama unanisikia. Dr. Enika amekuwa karibu sana na mimi akiwa ananishauri swala la upasuaji. Basi akaniambia inabidi tukufanyie operation nyingine. Sasa aliniandaa mimi kisaikolojia. Namshukuru sana, ndio maana anasema kwa staili hiyo. Akaniambia tu mwanangu, haina shida. Yaani unaingia tu asubuhi, tunakuingiza ya jioni, unatoka na kitu kadogo tu. Sio kama unanielewa, kitu kadogo tu. Kwa hiyo na mimi nikapata imani ile. Unajua mimi ni diabetic eh? Kwa hiyo nafikiri hakutaka kuniambia itakuwaje ili nisije nikaingia pale mara pressure imepanda, mara sukari imepanda.
Sawa, nikaingia hospitali saa 10 nakumbuka, saa 10:30 ilikuwa, saa 1:30 nafikiri ndo nilirudishwa wodini. Sasa nimerudi wodini, maumivu makali hatari, yani nalia kama mtoto. Ya. Wakanipiga sindano moja hapa. Mguu mpaka leo bado unaniumauma hivi hapo unavyoniona, kwa sababu operation imefanywa mwezi wa pili tarehe 16 mwaka huu juzi.
Okay. Okay.
Basi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili unajua gozi linakuwa linajaa kila wakati, kwa hiyo nikawa nabadilishwa ile juu, lakini sio lile la ndani. Siku ya pili akatoa lile la ndani. Mwisho akampigia dokta wangu, Dr. Enika. Dokta akaja faster, akaja akanishughulikia, akanipulizia, kuna dawa akaniwekea kwa mdomoni. Basi damu ikawa inakata taratibu, inakata taratibu, inakata taratibu. Kesho yake nikaruhusiwa. Kwa hiyo hapa bado niko kwenye dozi. Kuna dawa ambazo nakunywa za vidonge kali sana, antibiotic, na nyingine ambazo naweka puani. Watu wengi wengi walikuwa wanafikiri labda ni manyama aliyoyota, lakini no, sio manyama aliyoyota. Yote ni kwa sababu ya vipodozi vya viambato sumu, kwa sababu dokta wa kwanza yule alionifanyia nilimuuliza, akaniambia unajua watu wengi wanapenda kutumia vipodozi hivi vikali, alafu sisi tunapenda sana kutumia pua. Yaani kila kipodozi lazima, hata wewe hapo ukinunua mafuta, si unajua unafungua. Sasa zile nani ambazo unanusa ndio zililetelezea mimi kunipa shida kubwa ya kupata ya matatizo ya pua. Ila nitatamani dokta wiki ijayo baada ya kipindi hiki nimuite dokta ili dokta aelezee kiunagaubaga.
Dokta, tunafahamu kuna baadhi ya wengi wanakuwa wanatumia hivi viambata sumu kwa maana kujibadilisha, kama nisema kujibadilisha sura na nini na vitu kama hivyo. Dokta, unataka kuniambia kwa mtu ambaye anatumia viambata sumu kwa muda mrefu lazima apate tatizo la kansa?
Inategemea na ametumia vipodozi vikali vya aina gani, ila kiukweli madhara yake huwa ni makubwa, na sio kansa tu. Kuna tatizo la figo, kuna tatizo la kuzaa watoto ambao hawakukamilika viungo, kuna tatizo la moyo, sijui kupanuka, sijui wakina baba pia kutoku mambo fulani, sawa.
Unaambia nini dokta wale ambao wanatumia vipodozi ambavyo vina kemikali na vinaleta pia madhara?
Mimi nafikiri ushuhuda wangu huu
Iwe funzo.
uwe funzo kwao, sawa, kwa sababu mimi siishii tu kupata matatizo ya pua, wala sijaishia tu kupata matatizo ya kichwa, sawa, lakini sasa hivi nina tatizo kubwa sana pia la macho. Na macho haya yani niwe mkweli, kila siku yani yanapoteza kuona. Inaniumiza sana hii kitu sana. Hapa natumia dawa za hospitali, natumia dawa za asili za kuweka kwenye macho, natumia dawa pia za kunywa. Tena kuna profesa mmoja yuko pale chuo kikuu anaitwa Lwe Imamu. Mimi madaktari wangu nawataja ambao wanadili sana na mimi. Huyo Lwe Imamu anadili na mimi na macho, anadili na mimi na sukari, lakini hospitali ya Alagwai iko pale Morocco, wao ndo wanadili sana pia na mimi na macho, na ni gharama kwa kweli. Sasa hivi natafuta hela na pesa ya matibabu, sawa. Gharama ni kubwa sana, najutia sana kwa kutumia hivi viambato sumu, lakini light ningelikuwa nalijua mapema, kwa sababu unajua kwamba huko nyuma elimu hii ya viambato sumu watu hatukuwa nayo. Tulikuwa tunapaka tukiamini kwamba utakuwa mrembo, utapendeza, huwezi kupata madhara yoyote, sawa. Lakini mimi nimeyaona, na sio kwamba nimeyaona kwangu, nimeyaona kwa mtoto wangu, nilimuumiza. Lakini viambato sumu kwa kweli sio vipodozi vizuri. Natamani watu wajifunze kupitia mimi changamoto ambazo nimekutana nazo. Sasa namshukuru Mungu, mimi labda nina hela, sawa, nimeweza kuyafanya yote haya, nimeweza kufanya operation zote hizo.
Very expensive pia hizi operation. Usifikiri ni za kitoto. Nenda tu pale ukaangalie namna ya kufanyiwa ENT, operation ya ENT gharama yake ikoje.
Kitendo
Operation ambayo nilifanyia ya kichwa gharama yake ikoje. Niliweza kwenda India, sio kwamba nilikwenda kwa maji. Sawa, nililipa tiketi ya ndege.
kupanda ungo
Nikaruka nikaenda, nikalipa gharama za hospitali, nikalipa gharama za kukaa hotelini, nikalipa gharama za chakula. Sasa je, kama ningekuwa sina hela, si ningeishia pabaya? Lakini pia nilipata pia hata madhara ya kansa na vyeti vyangu hivi hapa. Cheti cha kwanza unachokiona hapo kinaonyesha nina chembe chembe za kansa. Cheti cha pili kinaonyesha nina kansa. Nikatakiwa niende nikaanze chemotherapy Ocean Road, kwa sababu nilikaa jopo pia la madaktari. Yaani hapa mimi ninakatisha katisha tu. Cheti cha tatu hicho hapo nakiona sina kansa. Mimi kwa sababu ni mama mchungaji, siku napewa majibu ya kansa. Ila pia niteke tu kusema kwamba hata pale Muhimbili unapokwenda sasa kwenda kupewa majibu hakuna maandalizi mazuri. Kwa sababu mnapopelekwa pale kwenda kupokea sasa yale majibu, unakutana na watu wa kansa mbalimbali. Huyu jicho sijui limekaaje, eh? Huyu koo sijui limefanyaje, au ameshatumia mikorogo humu ameshachanika chanika. Yaani afu na kansa inakuwa ina harufu kama imekaa muda mrefu. Kwa sasa nilivyokuwa nimekaa pale nikaa nasema kwa hiyo na mimi nina kansa, eh? Kwa hiyo wanavyoitwa mmoja mmoja, ilipofika zamu yangu mpaka unaingia ndani, mimi tayari huko akili shahama, mwili wote ulikuwa ushasisimka. Kwa hiyo unaingia na afu unakutana na jopo la madaktari. Kukutana na jopo la madaktari sio tatizo, ila ile sehemu ambayo mnawekwa pale kwa ajili ya kwenda kupokea majibu, yani ile yenyewe tu peke yake tu ilinipeleka moja kwa moja nikapigwa na sukari pale pale. Kwa sababu unajua wakati mwingine sukari unaipata kwa mshtuko. Kuna ya kurithi ipo, lakini kuna ile ya kupigwa na shock. Yaani umepewa taarifa ile ambayo hukuwahi kufikiria lakini sasa mimi nilianza kuugua pale.
kutarajia
Mwili wote ulikuwa unashekira, ndani kulikuwa kuna kataa. Kwa hiyo ile mara papo unaingia ndani unakutana na madaktari wamejaa hapo. Kwa hiyo na tulikaa mbele hivi kama mimi na wewe, daktari wangu alionifanyia operation hapo na mimi nimekaa hapa. Yaani ile operation ya kwanza ya kichwa. So lazima wanapokufanyia lazima watoe kile kinani wakapime wajue ni tatizo ni nini.
kinyama.
Alafu madaktari ndio wanawatizama hivi. Wote wanakuangalia wewe. Alafu wanakuandaa vizuri tu, mama usiogope, unajua wewe tumekuta kwamba ni stage ya kwanza unapona na nini na nini. Basi lakini mimi pale pale nilimwambia Mungu, kama uishivyo, hii kansa naikataa, sina kansa. Mimi kwanza ni mama mchungaji na wa huduma ya nani uanzilishi hii ambayo inaitwa Spirit Word Ministry. Sisi tunahubiri neema, tunahubiri msamaha wa dhambi. Nikamwambia Mungu, mimi kama kuna mahali nilikukosea, basi naomba unisamehe, kwa sababu hata huduma yangu inazungumzwa kwamba tunahubiri msamaha wa dhambi. Ni kweli nimekutenda, ulivyoniumba mimi nikajiutaka kujitengeneza tofauti na wewe ulivyoniumba. Ni kweli nimekosa, naomba tu nisamehe, naomba nipe neema nyingine, nahitaji bado kuendelea kukutumikia. Yaani nikiwa natoka pale sasa, hapo ndo nimeambiwa sasa nenda na daktari wako aendelee kunifanyia cancer ili nikubali kuanza hiyo chemotherapy. Tulipofika mlangoni kwa daktari, mimi nikamwambia daktari, mimi siingii ofisini kwako. Mimi ninachoamini nimepona. Kwa kupigwa kwake Kristo mimi nimepona. Nikarudi nyumbani ndani Dula, huwezi kuamini, sijui kwa imani yako wewe. Nikaweka kiti hapo, nikamwambia wewe ndio Mungu nazungumza na wewe kama uishivyo. Mimi kansa sina na kansa nimepona, na kama kansa hujaiondoa hii Biblia naye hubiri naitupa kule, narudi mtaani na kuwa nafanya starehe zangu zote, kama ni pombe ndio zitanitambua, kama starehe zote zitanitambua, na kukuhudumia tena sitaki, kwa sababu ulishasema kwa kupigwa kwako wewe mimi nimepona, na ulisema nikishughulika na mambo yako naona shughulika na ya kwangu. Sasa na mimi la kwangu ili hapa chukua. Ndio kwenda kupima kansa.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Nafikiri unaniona nilivyopendeza, ngozi yangu ilivyoshehena, inang'aa, inateleza. Ngozi yangu mimi ni ya mseleleko. Hata ukiangalia nywele sasa hivi, nywele zangu zimejaa vizuri, hata ukiziangalia ule upala, yani unakimbia kwa kiasi kikubwa sana. Yote hii ni kwa sababu ya vipodozi vya asili ambavyo ninavitengeneza mimi mwenyewe kwa hii mikono ambayo unaiona. Nimeweza kujitoa kwenye ubaya na kuweza kujirudisha katika uzuri huu ambao unaniona.
Kingine ambacho natumia sabuni kuogea. Sabuni hii hapa ya Zoa Zoa. Ipo Zoa Zoa ya aloe vera, ipo Zoa Zoa ya honey, ipo Zoa Zoa ya manjano. Lakini sasa hii mwenzeni mimi nimekuwa na upendeleo sana wa kutumia hii Zoa Zoa aloe vera. Na lotion ambayo unaiona naipaka kwenye ngozi yangu inakuwa ngozi ya mtelezo ni hii hapa ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey. Humu kuna vitunguu swaumu, kuna aloe vera, kuna asali na kuna matunda pia mchanganyiko mbalimbali na mafuta ya asili ambayo yanaifanya ngozi yangu iwe laini, iwe nyororo na yenye mvuto kama hivyo unavyoiona. Lakini kuna uso wangu pia uko hapa ambao nao uliathirika kwa kiasi kikubwa sana baada ya kutumia kemikali kwa muda mrefu. Ninatumia tu sabuni yangu hii ya aloe vera kwa kuogea mwili mzima na ninapaka hii cream ambayo inaitwa Zoa Zoa Milk Cream. Hii unaweza kuipata pale ofisini tu. Lakini pia nataka nikwambie katika lotion hii kuna mafuta ambayo ya asili nayo yanapatikana pale ofisini. Naichanganyia hapa mkononi na paka, ndio unapata ngozi mtelezo kama huu. Kwa hiyo nikushauri, tembelea ofisi zetu za Grace ambazo ziko pale Segerea mwisho. Tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona kuna jengo kubwa la vioo. Gorofa ya kwanza utaona bango kubwa ambalo tumeliandika Grace Product. Tuko pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Njoo nikutengeneze kuhakikisha na kutoa katika uharibifu uliokuwa nao na ngozi yako ikawa imara na salama na ikawa na muonekano mzuri na mvuto. Leo mimi najidai, najivunia ngozi yangu kwa sababu ninatumia vipodozi vya asili kutoka Grace Products.
Zoazoa is the way to go.